Haya, sasa wakati tukijiandaa kumleta mkuu wetu wa idara ya vyuo na vyuo vikuu makao makuu, niwaombeni sasa Nehemia, katibu wa umoja wa vijana wa wilaya ya Ubungo, usimame na vijana wako wa hamasa. Tusimame bila kupiga kelele wala nini, tusimame tu bila kushangilia wala nini. Hebu mnisikilize basi. Haya, Nehemia umepewa nafasi pale juu, nendeni mkakae pale juu na vijana wako wa hamasa mkalitingishe kule. Haya, ongoza msafara wako Nehemia, ongoza msafara huo, mkakae kule juu na tuwaone kule juu. Si mmesema hamtaki mazoea, mkaipajaze sasa kule tuone. CCM oye! Tunawasubiria mtoke. CCM oye! Haya, sasa niombe tumkaribishe mkuu wetu wa idara ya vyuo na vyuo vikuu makao makuu ili aweze kutoa salamu. Lakini kabla ya kumkaribisha mkuu wa idara, nimuombe sasa, kwanza nimkaribishe mkuu wa idara. Mkuu wa idara, karibu sana. Karibu mkuu wa idara. Kuna zawadi nilikuwa nataka nimpe katibu mkuu lakini nitampa baadaye. Karibu kwanza.
CCM oye! Wanangu wa hamasa tunzeni biti, yaani tunza biti sana, tunza. Haya, mwenza nani, mwambie nani mwenzako tunza biti. Tunza biti. Tunza biti. Ndugu Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa, ndugu yetu Jokate Albert Mwegelo, hapa tunao makomredi wenzetu. Tunaye mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa, kaka yetu na mzee wetu Richard Kasesela, lakini kwa heshima kubwa pia tunaye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM kutoka mkoa wa Kagera. Ndugu Katibu Mkuu, naomba uridhie kabla mimi sijazungumza chochote na kabla sijasema neno lolote, basi nimkaribishe mzee wetu na mneki wetu Richard Kasesela aje hapa azungumze, lakini pia tutamkaribisha ndugu yetu Faris Burhani. Naomba sasa vijana tusikilize. Vijana we, naomba tutulie, tunza biti.
CCM oye! Hebu hamasa, kaa kimya. Nataka kuona mliokaa kwenye viti, sijawasikia mkijibu. CCM oye! Kule juu, CCM oye! Mheshimiwa ndugu yangu Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana Taifa Jokate Albert Mwegelo na mjumbe wa Halmashauri Kuu pia, mwenyekiti wa Senate mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa UVCCM wa kutoka Kagera nimemwona hapa, lakini nitambue uwepo wa ndugu yetu Mbaraza Khalid ambaye pia anamwakilisha mwenyekiti wa mkoa. Kubwa zaidi, dada Cyril, Dr. Cyril Mchembe, kwanza asante kwa kunialika, lakini pili nikupongeze kwa kazi unaofanya. Nitambue uwepo wa mkuu wetu wa idara, nimefurahi sana kukuona.
Idara hii ni idara nyeti, ngumu, na nina uhakika inamtikisa Jokate kila siku. Kwa hiyo kazi ni kubwa sana, hasa idara hii ya Senate. Lakini naomba msione nimewadharau wengine, niishie pia kwa kumtambua mwenyeji wetu, mwenyekiti wa tawi IFM. Kazi yangu kubwa ni kuwashauri. Hakuna jinsi, hakuna namna, hakuna pingamizi. Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wa kukumbukwa miaka yote. Tarehe 19 tuliamua kule Dodoma. Kuna watu hawakujua kwa nini tumeamua. Na waruhusu nyie Dar es Salaam, kwa sababu nyie Dar es Salaam hamyaoni ya huko. Mimi nimetembea nchi nzima. Hakuna kijiji, hakuna kitongoji ambako Mama Samia hajapeleka hela hata senti 5. Kila kitongoji kimefaidika na awamu ya 6. Jambo la pili, nitazungumza machache na kwa haraka kwa heshima mgeni rasmi. Jambo la pili ni kwenu nyie vijana. Kazi yenu kubwa ni kutunza heshima. Kazi yenu kubwa ni kukilinda Chama cha Mapinduzi. Amezungumza Khalid hapa kwamba muwapiganie viongozi wenu. Sasa naomba kutoa pendekezo kama katibu ataridhia, katibu mkuu wa UVCCM. Tumeshakubaliana tuna zima zote, tunawasha. Sasa linalofuata baada ya kuwasha kijani, si tumezima zote? Sasa tunaanza kudelete. Kuanzia leo, jambo lolote ukiliona kwenye social media linamzungumzia rais vibaya, linamzungumzia Chama cha Mapinduzi vibaya, delete. Usishiriki kulirusha kwa mtu mwingine. Wewe ukilipata, hata ukiona wanazungumzia no reform no election, delete. Ukilirusha kwa mtu mwingine, wewe ndo unayelihuisha. Tumekubaliana vijana wa chuo kikuu, wa vyuo vikuu na hamasa, wote mna simu janja. Leo ukienda kwenye simu janja yako, anza kudelete yale yote yanayozungumza mabaya kuhusu nchi hii. CCM oye! Ndio maana ya kuzima zote, kuwasha, tunadelete mabaya yote. Tumeelewana? La pili ni wa mwaka wa uchaguzi. Vijana msiogope kuchukua fomu. Mimi kwa mara ya kwanza nilichukua fomu nilikuwa na miaka 30. Na nilikuwa napambana na kigogo waziri, nikajifunza siasa, ndio maana nimekuwa mneki. Kwa hiyo huendi kule kumpinga yule, unaenda kujifunza. Shiriki uchaguzi, gombea kijana, unaweza ukakuta bahati yako ukashinda. Mungu anawapenda wote. Alhamdulillah, unashtukia wewe umekuwa. Kwa hiyo hilo nataka niwaambie vijana, msilaze damu. Tusifanye nini? Mwisho, tumeletwa duniani kwa mambo haya: kuabudu Mungu na kutafuta pesa. Tumeelewana? Uwe kijana mdogo, uwe mkubwa, jifunze kutafuta pesa. Uwe hamasa, uwe mwanafunzi wa chuo kikuu, kama unasoma kozi ambayo haitakupa maisha ya fedha, umepotea. Soma kitu ambacho una uhakika ukimaliza una nini? Niwamalizie kwa kuwaambia jambo moja.
Kuweni makini na kila unalolisema. Teknolojia haiongopi. Na sasa hivi watu wanaweza katumia maneno yako wakayageuza yakaanza kuonekana kama vile ulifanya kosa, kumbe hukufanya kosa. Nasema hivi kwa sababu mimi nimewahi kuwa mkuu wa wilaya, Jokate amewahi kuwa mkuu wa wilaya. Enzi zetu zile tulikuwa tunasema kwa hasira. Sasa unakuta umesema jambo, mtu anachukua ka sentensi kadogo anakarusha ili kukuharibia. Kwa unachokisema, na waasa hasa vijana, kwenye social media, kwenye hotuba zako, kwenye kuongea na watu, sema jambo ulilolipangia kabla ya kuongea. Usikurupuke. Jambo ambalo hujalitengeneza kichwani usiliseme. Tumeelewana? Tunawasha kijani, tunazima zote, alafu tuna delete. Tunawasha kijani, tunazima zote, tuna delete. Hayo ndo nataka muwe nayo kichwani. Mwenyezi Mungu awabariki. Jokate, nakushukuru sana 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 kwa heshima hii. Cyril, nakushukuru sana. Mungu awabariki.
Haya, tunakushukuru sana Mheshimiwa Mneki kwa salamu hizo fupi ambazo umezitoa katika hadhara hii. Sasa baada ya ndugu Mneki, tukukaribishe ndugu yetu Farisi Buruhani, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Kagera, uje hapa utoe salamu ambazo umekuja nazo vijana wenzako waweze kusikia. Karibu sana ndugu Farisi. Chap chap.
Dar es Salaam oye! Kuna watu wamepoa, naomba tuweke mikono miwili namna hii juu. Wanaompenda Dr. Samia weka mikono miwili. Ukiona hajaweka, huyo mwanafunzi wa IFM anajifunza kupata SAP. Weka mikono miwili. Mama Samia oye! Dar es Salaam oye! Ndugu Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM Tanzania, dada yetu Jokate Urban Mwegelo, katibu wa idara ya vyuo na uhusiano wa kimataifa ndugu yangu Emmanuel Martin, mneki wetu wa taifa uliyemaliza kuzungumza, viongozi wote, kwa sababu ya muda nitambue uwepo wa viongozi wangu wa Seneti ya Dar es Salaam wakiongozwa na mdogo wangu Pascrates Mwemezi, lakini vile vile nitambue uwepo wa viongozi wa tawi wakiongozwa na mwenyekiti wetu na viongozi wote wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM, bila kumsahau mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana ndugu yangu Khalid Mbaruk, na viongozi wote wa wilaya, walezi wetu wa vyuo na vyuo vikuu, vijana wa hamasa wenye vaibu kubwa. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, ndugu Katibu Mkuu, kwa hiki ambacho nimekiona Dar es Salaam leo, nitaomba kabla sijamaliza kuzungumza niseme neno kwa niaba ya mwenyekiti wa Dar es Salaam alilonituma nilifanye kwa vijana wa hamasa. Ndugu Katibu Mkuu, mimi ninaitwa Faris Burhani, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Kagera. Hadhara hii ndugu Katibu Mkuu ni ya kwako, lakini kwa ruhusa yako uniruhusu nizungumze mambo makubwa mawili, lakini kwa kuyafupisha ili nisile muda wako. Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba nianze katika eneo la kwanza kuipongeza sana Idara yako ya vyuo na vyuo vikuu inayoongozwa na ndugu yangu Martin. Ndugu Katibu Mkuu, wakati ndugu Martin anapata idara ya vyuo na vyuo vikuu, mimi kama rafiki yake ambaye tumetoka wote kwenye seneti za vyuo, tuliotoka wote kwenye TAHLISO ya vyuo vikuu na vyuo vya kati, nilimuuliza unataka kwenda kufanya nini kwenye idara hii ya wasomi? Ndugu Katibu Mkuu, alichoniambia Martin, akaniambia naenda kutoa platform, naenda kutoa fursa kwa vijana walio kwenye matawi na mikoa waonyeshe talanta zao. Na ndicho hiki anachokifanya mkuu wa idara. Hakushindwa kukaa makao makuu, akamwambia Mwemezi, hilo jambo mnalotaka kulifanya IFM nataka liwe la kwetu vyuo vikuu, kwa maana ya idara. Anawaacha matawi wanaonyesha uwezo wao, na jambo hili wasaidizi wao kwa maana ya viongozi wa Senate wamelipokea vizuri, na wao hawaibi idea za vijana wa matawi. Wakitaka kufanya wanaambia kafanye, sisi tuko nyuma yenu. Pigieni makofi ya kutosha viongozi wetu. Na mkuu wa idara, nikwambie, sisi tunaokutizama tunakuona kama mlezi bora. Umewalea vijana wa vyuo na sisi tunakuombea. Ipo desturi ya watu hata wasioweza kuwabeza wengine. Hawezi kuandaa hata kikao cha watu 10, watu wanafanya tukio kama hili wanasema hakuna walichokifanya. Usikate tamaa, endelea kupiga mpira kwenda kwenye goli. Na hili linaenda sambamba kote kwenye mkoa. Ndugu yangu Egobano, ndugu yangu Nasra na Mbaraza hawajawa tayari kuwakanyaga vijana wa vyuo na vyuo vikuu. Mimi ndugu katibu mkuu ninayesema hapa mbele, nimekuwa katibu wa tawi la chuo kikuu cha Dodoma kwenye tawi la Koedi mwaka 2019. Yako mambo watu mlikuwa mnayaleta kama idea za kujenga jumuiya, viongozi wa mkoa badala ya kuwapa nguvu wanawakanyaga. Leo Dar es Salaam na mikoa mingine ili jambo halifanyiki. Hongera sana ndugu yangu Egobano. Ndugu katibu mkuu, jambo la pili na la mwisho, naomba nilete salamu za vijana wa CCM wa mkoa wa Kagera. Ndugu yangu Martin amekuwa akinialika kwenye mambo mengi ya vyuo na vyuo vikuu, lakini sikuweza kupata bahati ya kuhudhuria moja. Nikasema hili la vijana wajanja wa IFM siwezi kukosa. Ndugu katibu mkuu, vijana wa mkoa wa Kagera, kwanza tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anazozifanya kwenye nchi yetu. Lakini yako mambo, ndugu katibu mkuu, yako mambo yanatusikitisha sisi kama vijana wa Kagera. Na sisi kwetu tunao msemo mmoja maarufu tunasema, mbaliomonero mkama nioramiza. Ndugu katibu mkuu, naomba nitumie jukwaa hili la vijana wa Senate kukueleza jambo linalotukwaza sisi kama vijana wa mkoa wa Kagera. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ndugu katibu mkuu, ndugu katibu mkuu, wako watu leo ndani ya nchi yetu, wengine ni wana CCM, wengine si wana CCM. Wanadhani Daktari Samia Suluhu Hassan anahitaji kupigiwa kura za huruma, na ndiyo maana wakisimama wanakuwa watu wa kupoka ajenda za wapinzani na kuziamplify, wanazipa mileage. Mneki katuambia tukiona mambo ya hovyo tunafanya nini? Wako wenzetu wengine wana CCM wakiona mambo ya hovyo wao ni kuyapigia chapuo ili yaendelee kusikika. Ndugu katibu mkuu, hii sio sawa. Daktari Samia Suluhu Hassan atapata kura kwa sababu ya kazi nzuri na kubwa aliyoifanya kwa Watanzania, kwa sababu ya kazi kubwa na nzuri aliyoifanya kwa vijana wa vyuo na vyuo vikuu. Hawa vijana wa vyuo vikuu wanajua Leo namna wanavyopata fedha za kujikimu, wanajua namna wanavyolipiwa ada, wanajua namna mama alivyotoa scholarship, wanajua namna mama alivyoboresha miundombinu ya vyuo na shule. Sisi watu wa kanda ya Ziwa tunajua kwamba mama amemaliza daraja la Magufuli pale Busisi Kigongo. Daktari Samia Suluhu Hassan hahitaji kura za huruma. Kwa hiyo tusije tukakaa watu wanamchukulia kwamba ni mgombea mwepesi mwepesi. Hapana. Na ndiyo maana hata jambo la ndugu yetu Tundu Lissu lingekuwa halipo kwenye vyombo vya dola, tungewaambia mwachieni arudi kwenye 18 zetu, kwa sababu hana cha kuambia Watanzania. Alichobaki ni kutafuta kura za huruma. Hii haikubaliki, katibu mkuu. Yako mataifa, katibu mkuu, yako mataifa mengine yameanza kutoa matamko. Sisi tunajiuliza kama vijana wa Kagera, mbona Trump alipigwa risasi jukwani na Tanzania haikusema? Wasiingilie uchaguzi wetu, kwa sababu chaguzi zao huwa tunakaa pembeni, au tulisema? Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa sababu ya muda, mimi nilipewa nafasi ya kusalimia. Tudelete, eh? Tuna delete, hakuna cha no reform no election. Tumeshafanya nini? Baada ya kuyasema hayo, ndugu Katibu Mkuu, nakushukuru sana kwa nafasi. Mungu wa mbinguni akubariki sana.